Ah, Irene. Irene umependeza. Shemeji umekuja naye?
Asante. Hapana.
Eh?
Hapana.
Haujaja naye? Sasa kwa nini umetoa mchango wa dabo? Alafu umekuja mwenyewe? Irene bwana. Irene, umemfahamu Lulu kwa muda gani mpaka sasa?
Tangu ni muda mrefu, tangu tupo wadogo. It's almost 10 years.
Tangia mkiwa wadogo.
Zaidi ya miaka 10.
Kama miaka 15 hivi na katika miaka 15 ya urafiki wenu mmekutana na moments nyingi sana.
Yes.
Mmeshawahi kwenda mtoko?
Ndio.
Mtoko gani ambao hutausahau?
Eh? Eh. Mwingi tu. Mingi tu.
Amekupa ruhusa, amekwambia sema.
Hapana.
On the mic, MC Kato Kisha.
Eh. Kuna wazazi? Hapana.
Asa
Mitoko kwenye birthdays tofauti tofauti. Tumehudhuria na Lulu harusi nyingi sana. Kwenye zile kadi za dabo. Lazima mimi na yeye tuwepo.
Kwa katika mitoko yenu mingi ni mitoko ya harusi. Mlikuwa mkialikwa, ukialikwa wewe unachanga dabo, naye akialikwa sehemu nyingine huko hata umjui, unachanga dabo ili muende pamoja.
Ndio.
Na wewe tafsiri yako ya upendo ni nini?
Kujali, heshima, adabu, yes. Nidhamu, yeah.
Sasa hawa watu wameamua kuupeleka upendo madhabahuni. Na ukiwaangalia wote ni marafiki zako, washikaji zako wa muda mrefu sana.
Ndio.
Una nini unatamani kuambia leo?
Natakia ndoa njema, yenye furaha, yenye amani, waje kuzaa watoto wazuri. Mungu azidi kuwalinda, nawapenda sana.
Wow, asante sana. Na mtu ambaye hamfahamu vizuri Lulu, unawezaje ukamwelezea Lulu ni binti wa namna gani?
On the mic, MC Kato Kisha.
Lulu ni mtu mwenye upendo. Yaani hata ukiwa na tatizo, changamoto yoyote, yuko very sharp kuja. Very, very sharp. Yes.
Moment gani ambayo kwako ilidhihirisha kwamba Lulu ni mtu mwenye upendo? Maana wengine ukisema Lulu ana upendo, ana upendo, anahisi anajaza chumvi huyo. Sasa ni moment gani ambayo ilidhihirisha ukasema Lulu da ana upendo sana?
Sana sana kwenye kifamilia. Yes, ikitokea anything kuhusu familia, kama ni shughuli yoyote, yani anaonyesha ile kujitoa. Yani kila sehemu tupo wote.
Wow, asante sana. Patie Lulu hapo anisogeze tena sehemu nyingine.
Dada
Anitembeze, amtembeze shemeji yetu kwa marafiki zake, kwa ndugu zake.
If I was your best friend, I want you around all the time. I want you around me all the time. Girl, I'd be your best friend if you promise